Na wasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Dr. Fred Matiang'i ameweza kutemwa nje kutoka kwa kikosi cha mrengo wa upinzani. Hilo sio jambo la kuambiwa, ni jambo la kujionea, kwa sababu siku hizi mrengo wa upinzani huwa haumjumulishi kwenye mikutano yao, wanamtenga Dr. Matiang'i. Na haya yote yalianza, au hii mikosi ilianza pindi tu Matiang'i alipoweza kujumuika na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika kongamano la mkutano wa chama cha Jubilee, mahala ambapo viongozi kote nchini waliweza kujumuika Nairobi kuzungumzia maswala ya chama chao. Chama cha Jubilee kimeonekana kwamba kitakuja kumpea Rigathi Gachagua competition. Ni nani ambaye anapaswa kumiliki Mlima Kenya? Ni nani ambaye au ni chama kipi ambacho kinapaswa kutawala Mlima Kenya? Japo hii leo siku ya Ijumaa tarehe 3 Oktoba, Matiang'i ameweza kutangaza kwamba yeye yungalipo ndani ya mrengo wa upinzani, na endapo kuna mgawanyiko ambao utatokea, kuna bodi ambayo imeweza kuwekwa ili kutatua mgawanyiko huo. Lakini sasa baadhi ya Wakenya ambao wanakana hii serikali wanasema kwamba hii serikali ni ya one term, na baadhi ya viongozi ambao wanasema kwamba hii serikali ni ya serikali ya William Ruto itaongoza tu kwa muhula mmoja, wamekuwa wakiuliza mbona Matiang'i kwenye mikutano yake huwa asemi Ruto one term? Na wameweza kusema kwamba endapo Matiang'i kuanzia leo hatasema one term, yeye ni project. Wengine wameweza kumalizia kusema kwamba Matiang'i huenda akawa project kwa sababu amekataa kusema William Ruto one term. Je, one term inamaanisha nini? One term inamaanisha kwamba utawala ambao uko mamlakani hautaweza kuchaguliwa tena, wataongoza kwa muhula mmoja waende nyumbani. Kina Cleophas Malala na Wakenya haswa wafuasi wa Rigathi Gachagua wamekuwa wakiuliza mbona Matiang'i hasemi one term? Katika kanda hii naomba niweze kukufafanulia mbona huenda Matiang'i hatumii one term katika mazungumzo yake, akirejelea William Ruto ataongoza tu kwa muhula mmoja, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua yeye katika mazungumzo yake lazima aseme William Ruto one term, Kalonzo vile vile one term. Tukuje mtu ambaye anaitwa Justin Muturi one term. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Wacha tu niweze kukomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele ili tusonge mbele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja ili kuweza kupata matukio yetu pindi tu tunapoyapakia. Njia moja ya kuweza kupromote hichi kituo cha Kenyan Media ni kupiga subscription. Hiyo ni njia moja ya kukuzana, kujengana na kuimarishana, tusonge mbele. Ladies and gentlemen, why do you think Fred Matiang'i is avoiding to say one term? Haya mambo ya one term yalianzia wapi? Mambo ya one term yalianza kipindi Gen Z walikuwa wanaandamana. Not even kipindi cha Gen Z. Gen Z walikuwa wanaimba Ruto must go, Ruto must go. Haya mambo ya one term yalianza tu pindi tu Rigathi Gachagua alipokuwa impeached. Akasema kwamba William Ruto huyu ameweza kuwanyanyasa wananchi, hajaweza kupeana kazi kwa wananchi, ameweza kuongezea wananchi ushuru, corruption imeweza kukithiri, lazima aende muhula mmoja, one term. Lakini Fred Matiang'i amekuwa akikwepa hilo. Sababu ya kwanza, Matiang'i might be avoiding saying one term directly because it could be seen as a provocative or disrespectful to a sitting head of state, which might backfire on him politically. So Matiang'i maybe anakwepa kusema hilo jina one term ambalo viongozi wa upinzani wamekuwa wakiuliza, mbona Matiang'i asemi one term kama yeye anasema kwamba yuko ndani ya upinzani, mbona asiseme one term? So Matiang'i huenda akawa kwamba analikwepa kulisema hilo jina one term ili asimkosee heshima William Ruto, kwa sababu huenda siasa hizo zikamrudia kipindi kimoja. It might backfire on him. So instead Matiang'i anaweza akatumia majina kama vile 2027 Wakenya wataamua, na nimekuwa nikisikia mtu ambaye anaitwa Dr. Matiang'i akizungumza hivyo kwamba 2027 Wakenya wataamua ni nani ambaye atakuwa mamlakani. So huenda Matiang'i anamheshimu William Ruto, sio eti kwamba anasema William Ruto aweze kuchaguliwa tena. Hapana, anamheshimu, yani anaheshimu presidency, anaheshimu ile afisi ya rais, na ndio maana hataki maybe kusema one term. Lakini tumekuwa tukisikia Matiang'i kwenye mahojiano na vituo mbalimbali, kama mahojiano ambayo aliweza kufanya na TV 47 juzi. Matiang'i aliweza kuorodhesha mambo yote ambayo William Ruto uongozi wake wameweza kufanya mabaya, mfano kama vile kuwaua vijana wa Gen Z, president kuagiza polisi wawaue Gen Z, kutupilia mbali miradi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Matiang'i akasema kwamba hiyo inapaswa wananchi waweze kuchagua viongozi ambao ni wazuri watakaolinda mali ya wananchi, mali yasiibwe, mali yanaibwa. So Matiang'i huenda kwamba anaheshimu ile afisi ambayo William Ruto anashikilia na wala sio William Ruto mwenyewe. Endapo ataweza kusema one term, huenda kuna wale ambao watamchukia, wataanza kusema okay, hata wewe, waanze kumchukia Dr. Matiang'i. Or Matiang'i anaweza akasema kwamba leadership is temporary. Nimekuwa nikisikia akimwambia kwamba hii afisi ambayo unashikilia hautaishikilia milele, utaondoka, kumaanisha kwamba hata yeye yuko upinzani. So sababu ya kwanza ambayo inafanya Dr. Matiang'i anakwepa kulitaja jina one term, asionekane kwamba amemkosea heshima rais. Number 2, Matiang'i might be avoiding the term one term to help him maintain political alliances and avoid being accused of incitement or premature campaigns. Number 2 na ya mwisho, Dr. Matiang'i anaweza akawa analikwepa hilo jina ili maybe kuendelea kujijengea jina na kuendeleza ile heshima ambayo alikuwa ameipata hapo awali kipindi ambapo alikuwa waziri wa usalama wa ndani na waziri wa elimu. Sote tunajua kwamba Matiang'i alipokuwa waziri hata wa ICT aliweza kufanya kazi nzuri, Wakenya wote wakampenda, hata wale ambao ni wafuasi wa William Ruto. Kuna wale ambao hawampendi William Ruto na ni wafuasi wake, na huenda maybe Dr. Matiang'i akiingia kwenye kinyang'anyiro wanaweza wakampigia kura, lakini endapo watamuona Matiang'i anaimba one term, one term, one term, ataonekana kwamba anawachochea wananchi kumkataa William Ruto, na badala yake Matiang'i maybe anaweza akaamua kuweza kumuondoa William Ruto kutoka mamlakani kupitia kwa njia ya kuuza sera zake. Maybe aweze kuambia wananchi, endapo mtanichagua nitarejesha heshima ya Kenya, nitahakikisha kwamba Wakenya wanaheshimika, nitahakikisha kwamba maafisa wa polisi hawatahusika kwenye mauaji ya wananchi, nitahakikisha kwamba ufisadi unapungua, nitahakikisha kwamba wananchi wanapata kazi. So Matiang'i anakwepa kutaja hilo jina ndiposa a maintain what we call political, yani to maintain political alliance, watu waendelee, yani asija kashusha ile heshima ambayo alikuwa ameipata, na asija kaonekana kwamba anawachochea wananchi kukataa William Ruto, kitu ambacho kinaweza kikasemekana kwamba ni siasa za ukabila, siasa ambazo hazina msingi. So umekuwa ukisikia William Ruto akisema kwamba oh, mrengo upinzani hawana ajenda, ajenda yao ni Ruto one term. So Matiang'i anaweza akakwepa kulitaja hilo jina one term, lakini aweze kuwauzia wananchi sera zake. Kutokana na jinsi ambavyo alikuwa waziri akafanya kazi nzuri, wananchi wanaweza wakamchagua. Unlike William Ruto mwenye amekuwa uongozini akawapea wananchi ahadi, lakini hakuna ahadi ambayo ameweza kutekeleza hata moja. Wazo lako ni lipi? Is Matiang'i project?